Hello, mambo vipi washikaji, Director T-ROMMYX. I hope mko vizuri, mko poa sana na vitu vinaendelea vizuri, nashukuru mnanisupport na kila kitu kinakwenda vizuri sana. Nawapenda by the way na asanteni sana kwa kunisupport, na naomba muendelee kunisupport hivyo hivyo kwa sababu mimi niko kwa ajili yenu na nyie mko kwa ajili ya mimi. Kwa hiyo mimi ninapofanya kitu kizuri, mkicomment, mkilike, mkitoa vitu vyenu na maoni yenu kwangu mimi ni kitu kizuri sana. So nimekuwa nikipokea comment nyingi sana za watu wakiwa wanauliza namna gani ya kutaka kununua kamera, kamera nzuri zinapatikana wapi? Je, kama unataka kununua kamera nzuri ufanyaje? Yes, kipindi cha sasa hivi kila kumekuwa na ma creators wengi. Sasa kutokuwa mtu, kuna watu wengine hawapendi kushutia simu, wengine wanapenda kushutia simu. Sasa mimi nitazungumzia kwa upande wa kamera leo hii. Je, ni kitu gani muhimu unachotakiwa uzingatie kwenye kununua kamera? Kwa sababu nimepokea maoni wengi, watu wengi wanapigwa sana kwenye kununua kamera. Kuna mtu juzi kanipigia simu ananiambia kanunua Canon 6D, 60D, 60, yani D60 kwa milioni 2.5. Haikupaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na kuwasaidia ndugu zangu ili msiendelee kupigwa na mkae vizuri kujifunza hichi ninachowaambia. Cha kwanza, kabla hujanunua kamera, kitu cha msingi. Kamera kuna sehemu mbili. Unaweza ukanunua kamera kwa mtu au ukanunua kamera dukani. Kwa nini ukanunue kamera dukani ununue kwa mtu? Kwa mfano, nenda dukani, angalia ni kamera inauzwa shilingi ngapi. Ukishaangalia kamera inauzwa shilingi ngapi dukani, nenda na kwa mtu angalie anauza bei gani hivyo. Lakini kitu kibaya ambacho kinasumbua watu ni kwamba, kwa mfano, mtu kanunua kamera milioni 1.5, bei ya kawaida kabisa, alafu anakuja kukuuzia milioni 1.700, kashaitumia. Hicho ndo sehemu ambayo nataka tuifanyie kazi leo hii. Na kwa nini nataka tuifanyie kazi? Kwa sababu mmekuwa mkipigwa sana. Tuanzie hapa. Kuna kamera ambazo usinunue kwa mtu. Kamera ambazo nitaenda kukwambia hapa usinunue kwa mtu. Kwanza, Canon hizi nitakutajia hizi Canon ambazo usinunue kwa mtu. Canon 60D, yani D60, sio kamera kununua kwa mtu. Canon D70 sio kamera kununua kwa mtu. Canon D550, Canon 5D Mark II, Canon 500, 550, 600, 750. Kuna kamera nyingi hapo series za 500, 500 hizo 600, 800, 800 hapana. Hizi 600, 700, mia ngapi, 750, T2i, hizi kamera usinunue kwa mtu. Kama atakuletea kamera atakuzia bei ya simu ya kawaida, simu za Kichina hizi sawa, nunua. Lakini kama atakuletea kukuuzia kwa bei ya kamera, please usinunue hizo kamera kwa mtu, kwa sababu ni kamera za zamani sana. Alafu cha pili atakuuzia kamera ambayo ameshaichoka, alafu kwenye market sasa hivi hizo kamera hazipo. Hilo la kwanza, usinunue hizo kamera kwa mtu. Hizo kamera kanunue dukani. Na ufahamu, kuanzia Canon, kuna baadhi ya Canon ambazo ni refurb. Hata leo hii Canon wamediscontinue, hawazitoi. Watu mnaopenda kutumia, kuna baadhi ya kamera sitazitaja hapa Canon ngapi na ngapi, na kama utahitaji nikutajie ni kamera gani usinunue hivi ununue hivyo. Mtu akikwambia Canon hii ni refurb, watu wanakwambia wanashindwa kuelewesha. Kuna kamera ambazo ni refurb na genuine. Genuine ni ile kamera ambayo mtu amenunua wakati inatoka. Kwa mfano, sasa hivi Canon wameona introduce Canon R5 Mark II. Mtu yoyote akikuuzia sasa hivi Canon R5 Mark II, ni kamera mpya, iko kwenye peak, ni kamera mpya. Kwa hata akikuuzia kwa bei nzuri, kwa bei gani, ujue hiyo sio refurb, ni genuine, ina maana ni kamera OG kutoka dukani wenyewe. Kwa unaona, kwa mfano dukani kwa wenyewe kwa Canon. Kwa mfano mimi natumia Sony. Hii Sony natumia ni Sony A73. Ilipotoka hii kamera ndipo iliponunuliwa. Kwa hiyo hii kamera ni genuine, sio refurb. Kwa nini nasema hapa nyumbani tusinunue kamera kwa mtu? Ni kwa sababu watu wananunua kamera ambazo ni refurb. Afu akishanunua kamera ambazo ni refurb, wanakuja kuuzia wewe kwa bei ya genuine au ya bei ya refurb, which ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Sio, umeelewa eh? Sio kitu kizuri hata mara moja. Na utakuta unatumia kamera, kwa mtu amenipigia simu juzi, kanunua kamera, alafu baada ya kununua kamera Kakaa nayo siku mbili tatu, kaanza kurekodi video, baadaye ikawa haitoi sauti. Fanya fanyavyo, enda kwa fundi, imeshindikana, kamera imekufa. Kwa nini? Kamera unajua pia zina maisha kama gari. Gari na mileage. Kwa mfano wanaosema watu wanaouza magari wanasema ukinunua gari ikiwa haijatembea kilomita chini, ikiwa imetembea chini ya 100,000, chini ya 100,000 ni kitu kizuri sana. Kwamba imetembea 70,000, 60,000, 80,000, 60,000, 40,000 hivyo ni gari nzuri. Hata kamera na yenyewe ina mileage. Kamera unajua ikianza, kwa mfano umechukua kamera leo ukaenda ukapiga picha pap, ina count, inahesabu. Na ndio maana ukiwa, nikwambie, ngoja nikukumbushe inahesabu vipi. Ukiwa umetoka kurekodi material yako, kwa nini zile picha zina namba na video zina namba? Angalia picha zako vizuri, zina namba na video zina namba. Sio, umenielewa? Kama mtu ukinunua kamera mpya, mimi nimewahi kununua mara kadhaa na mara zote nimenunua kamera mpya. Kamera mimi nanunua haijafunguliwa. Ukichukua memory card ukiweka kwenye kamera, ukirekodi au ukipiga picha itaandika 001. Yaani hiyo ndio video ya kwanza au ndio picha ya kwanza inaanza kurekodi hiyo kamera. Hiyo ndio kamera mpya. Kwa watu wanaozoea kununua cinema camera, cinema camera wanaandika wana masaa. Kwa mfano ukinunua red camera ina masaa kwamba ni sawa sawa na watu wanaotumia wanaonunua projector hizi. Wanakwambia projector pia zina masaa kwamba imetumika masaa mangapi, imebakisha masaa mangapi. Kwa mfano ukinunua kamera ya red alafu ukwambia imetumika masaa 360, ujue imetumika kwa mwaka mmoja. Umeona eh? Hicho ni kitu mnakifahamu eh? Kwa hiyo ukinunua ukiona masaa imetumika labda masaa labda 120, umeona? Masaa labda 160, na maana imetumika kama miezi 6 au nusu mwaka. Kamera ina masaa. Kwa hiyo ni kama gari tu. Kwa hiyo unajuaje kama kamera yako inabakisha masaa mangapi? Unajuaje kamera ina masaa? Kwa watu wanaotumia Canon, kuna software za Canon ambazo ukija kwenye WhatsApp yangu nitakwambia ni software gani unaweza kuijua. Kwa mfano tunaponunua hata simu, kwa mfano hizi iPhone, tukienda dukani nakwambia tuangalie kama ni refurb, kuna namba zile series tunaandika. Hata unanunua Samsung kuna namna ya kuzitesti, kuna kodi zile unaandika. Hata kamera pia ukienda kununua kuna sehemu unaenda kwenye kompyuta, kwenye software unaangalia, unajua kabisa hii kamera imetumika au hii kamera haijatumika. Umeona? Kwa mfano kuna mtu juzi tuliagiza kamera kutoka Marekani, ile kamera ilikuwa imepiga picha 30 tu alafu ikauzwa. Ina maana wenyewe walikuwa wanasema ni open box. Kwa kawaida Marekani wana kitu kimoja, ikiingia vifaa au product mpya wana tabia ya kuzitesti. Kwa hiyo kwenye kuzitesti zile wanazichukua, wanazitumia kuzipigia picha, baadaye wanazirudisha kwenye box, wanakuja kuziuza. Huku wenyewe wanaziita open box na bei yake utauziwa cheap. Kwa mfano kama inauzwa dola 2000, wewe utauziwa dola 1700 au 1800, humo inakuwa inacheza humo. Kwa hiyo ukija kwa huo ni upande wa kamera. Kwa hiyo kwa kamera kwa upande wa Canon kuna software unaangalia kama Canon US Utility, unaweza kuangalia kwambia hii kamera imepiga picha ngapi, imepiga video, imeshoot video ngapi. Kwa Sony kuna website. Sony kama hii wao hawana software ya kuangalia. Nafahamu kuna website ambayo ukiingia unaiandika mtandaoni, ukipiga picha yako, kwa mfano wanaopiga wapiga picha, ma videographer, ma photographer, ukipiga ile picha ile ipige kwenye camera raw, unaichukua ile picha unaenda unaitupia kwenye ile page. Ukiitupia tu kwenye page inakuja details za kamera yako, kila kitu zinakuja. Hata kama kamera yako ilishakuwa refurb ikauzwa ikatengeneza tena, details zote zinakuja. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana kama unataka kununua kamera mpya unatakiwa uviangalie sana sana sana. But unaweza ukafanya hicho kitu na kamera ikawa imekuonyesha kwenye condition iko vizuri. Je, kuna vitu ambavyo ni vitu gani unatakiwa ujue kama hii kamera imefunguliwa au kamera haijafunguliwa? Kwa mfano kuna ushaenda ukinunua kamera mpya leo hii, ukinunua tu kamera mpya itakwambia uandike tarehe, masaa na muda unaokaa, ile kitu haitakiwi kurudi tena. Ukiona kamera yako kila baada ya siku 3 ukiwasha na kuandikia uandike nchi, uandike masaa na ukisi, kila muda unapojaza inarudi kuambia hivyo, ujue kabisa kamera yako imemaliza muda wake. Hiyo iweke akilini hiyo.
Ukiona kamera inakudai hicho kitu, ujue muda wako imekwisha. So kwa kumalizia, vitu vingine vya msingi kabisa ambavyo unatakiwa uvifanye na uviangalie kabla hujanunua kamera mpya, cha msingi mimi nimetoa namba zangu hapo kwa sababu kwa nini naliongea hili? Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana kupitia kwenye YouTube channel yangu, watu wananicheka, bwana nimenunua kamera lakini mambo mpya na 1 2 3.
Mimi sijakushauri wewe ununue kamera alafu upata matatizo unakuja kwangu na kuona fail. That's why mimi nakuaga na toaga ushauri. Kama wewe ni mpiga picha unahitaji kununua kamera nzuri, njoo nitakushauri, nitakwambia ni kamera gani nzuri kwa ajili yako na ni kamera gani nzuri kwa ajili ya kufanyia kazi zako zitakaa vizuri, njoo nitakushauri, wala hakuna shida. Lakini ushanunua kamera yako mwenyewe, unajua umenunua kwa nani, umekubaliana wenyewe huko, ukija kuniletea mimi lawama, unakuwa unanikosea ndugu yangu, unakuwa unanikosea sana. Njoo kwangu, nirudie kwangu mimi nilikuwa nimekupa ushauri, na watu wote ambao nimewahi kuwashauri wanunue kamera nzuri, wamenunua kamera hawajawahi kuja kuniletea changamoto zozote. Kwamba na kamera, nimenunua kamera fulani kwako, mpaka leo hizo kamera nazitumia. Hizi kesi za kamera zimekuwa ni nyingi sana. Kwa maana leo nimeamua kutolea ufafanuzi na kila kitu kwangu kikae vizuri na watu muelewe. Tunapenda hii tasnia production, ila Mchina kaingilia kati. Kwa mfano unaona hizi mimi hapa natumia Sony. Natumia Sony 7 III. Hii Sony natumia mimi imenunuliwa Marekani, ikaletwa Bongo. Ila hizi kamera za China zipo nyingi sana. Unawezaje kuzitofautisha? Ukiona hii kamera yangu, hata mimi mwenyewe ukichukua hii kamera yangu ukaivua kwenye hii kesi ukachanganya na ile nyingine, siwezi kuijua. Siwezi kuijua. Nitakachofanya nijue labda niwe nimeweka alama ni Mchina akajitahidi kukopi kila kitu. Na kwa nini ameweza kukopi vizuri? Ni kwa sababu pia hizi kamera zinazotengenezwa zinatengenezwa China. Lakini zinatengenezwa China lakini kwa ajili ya kuuzwa wapi? Marekani. Kwa mfano mimi naambia rafiki zangu sana bana, unapotaka kununua kamera tununueni bidhaa ambayo imeuzwa, inaenda kuuzwa Marekani au Canada au Uingereza. Ndio bidhaa ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Au labda sana sana chingine South Africa. Ndio bidhaa ambayo inakuwa inauzwa vizuri zaidi na inakuwa na ubora zaidi. Lakini itengenezwe bidhaa afu iende kauzwe Africa direct, labda West Africa au ije iuzwe kwetu East Africa, bidhaa nakuwa na wasiwasi nazo, kwa sababu ninao washikaji zaidi ya 30 wamenunua kamera kutoka China, mpaka sasa hivi hizo kamera zishakufa na hawana kamera, wamenunua wamefanya kitu kingine. Wameona kabisa mtu kaenda kwa mfano kuna rafiki yangu mmoja kaenda kanunua Canon 5D Mark IV, bei ya sasa hivi inauzwa milioni 4 bei ya sasa hivi, lakini alinunua 2019 wakati ndo ilikuwa iko bado iko moto kabisa ile kamera. Ile kamera ilitoka 2016, yaani 2019, wakati ananunua ile kamera ilikuwa inauza dola 2500. Dola 2500 kipindi kile dola ni 1800. 1800 ndio dola inacheza huko. Which ni kama milioni 5 6 hivi ilikuwa anacheza huko wakati yeye ananunua. Lakini yeye aliposafiri kwenda China alinunua kwa milioni 1.5. Imagine kamera milioni 6 wewe ukanunua kwa milioni 1.5. Katumia ile kamera kwa muda wa miezi 6, baadaye pale shughuli imeisha. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vifaa vyetu, hizi kazi zetu za production zinataka uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo unapotaka kununua kamera, kifaa chochote cha production, usitake ujanja ujanja, usitake janja janja nyingi. Jaribu kununua kitu ambacho utakaa nacho muda mrefu sana, kwa sababu hizi sio biashara kwamba kama gari linataka service utoke leo utaweka oil. Hapana. Hizi kamera ukinunua, umenunua, unahesabu miaka 5 mbele ndio ununue tena, au miaka 10 mbele ndio ununue tena. Kwa hiyo kama mtu una swali lolote, unataka kununua kamera, unataka kununua kitu chochote cha production, njoo nitakushauri. Na pia nafanya kazi na makampuni baadhi ambao wanauza vifaa vya production, ambapo wana warranty nzuri na wanatoa mizigo kutoka Marekani, wanasafirisha vizuri na wana hivyo vifaa vya maana. Kwa hiyo kama una swali, una comment, una kitu chochote kuniambia, karibu uje uniambie. Mimi niko na nyie. Ciao. Tukutane next week.